Kitabu cha Mwanzo sura ya 15 kuanzia mstari ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone mafanikio ambayo unajikosesha mwenyewe, ustawi unaojikosesha mwenyewe kwa kupuuzia wito wa maombi ambao unaendelea katika kanisa la mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani pasta wako akikwambia njoo kwenye maombi, usiseme nitafikiria, usiseme nitapata nafasi. Ndio ushajivunjia mafanikio hivyo. Na kuombea ufanikiwe. Naambia mwelekezi aje kwenye maombi. Na kuelekeza njoo kwenye maombi. Unasema utafikiria. Endelea kufikiria. Endelea kufikiria. Endelea kufikiria. Sasa ngoja nikuonyeshe kimaandiko jinsi ambavyo madhabahu ya maombi isipokuwepo maishani mwako huwezi kufanikiwa. Katika nchi yetu wanaofanikiwa wafuatilie tu. Madhabahu za miungu yao iko imara vibaya sana. Moja ya vitu ambavyo hawapuuzii madhabahu ya maombi. Na hawaombi nyumbani kwao. Wanaenda kuomba kwenye nyumba zao za ibada, chini ya makuhani wa hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Anasema hivi, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa, kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto. Nataka uone sehemu ya kwanza ya hii sura inazungumzia mahususi kwa habari ya uzao wa tumbo. Uzao wa tumbo. Abrahamu hakuwa na uzao wa tumbo, hakuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema, na atakayeimiliki nyumba yangu huyu ni huyu Eliezeri Mdameski, ambaye ndio alikuwa ni mtumwa au mtumishi ambaye anasimamia mali zake zote. Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao. Kwa hiyo hii sehemu ya kwanza na kanuni ambazo zinaonyeshwa kwenye sehemu ya kwanza zinashughulikia uzao wa mwili, uzao wa mwili, watoto wa kuzaa kwa mwili wake yeye pamoja na mke wake. Anasema hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Biblia inasema mstari wa 5, katika ndoto huko huko akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako, watoto wako, wajukuu wako, vitukuu vyako, vilembwe, vizazi na vizazi, watakuwa kama hesabu ya nyota za anga. Anasema akamwamini Mungu, akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwamini Bwana kwa lipi? Alimwamini Bwana kwa uzao wa tumbo. Maana ahadi ya Mungu kwake ilikuwa mahususi kwa habari ya uzao wa tumbo, na akamwambia uzao wako utakuwa ni mwingi na hautaweza kuhesabiwa kama vile nyota zisivyoweza kuhesabiwa. Anasema jambo lingine Mungu akamwongezea mstari wa 7 ambalo ni tofauti na la kwanza. Anasema kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru ya Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Sasa anapopewa nchi kuirithi, hapa anazungumzia mafanikio, hapa anazungumzia ustawi, hapa anazungumzia utajiri, hapa anazungumzia ukwasi, hapa anazungumzia mali. Sehemu ya kwanza anazungumza naye kwa habari ya mtoto. Ibrahim akamwamini Mungu katika yale maneno aliyomwambia, na alipomwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Na kwa sababu alimwamini Mungu, swala la ahadi ya watoto na uzao wake likawa limeisha. Hebu sema likawa limeisha. Alafu Mungu kama hajaondoka katika ile ndoto, Akamwambia, lakini Ibrahim, nina jambo lingine nataka nilifanye kwa ajili yako. Nina jambo lingine nataka nilifanye kwa ajili yako. Joel, naomba ukija usikae kule. Kwa hiyo naomba mtu mmoja anisaidie huyu rafiki yangu aje akae huku mbele. Ukikaa huko nyuma uwe naomba ubadilike rangi ili nisikutambue. Lakini ukija kiti chako iko huku mbele. Alafu nilikuwa sijakuona mapema, unisamee, ningekuleta mbele mapema. Kwa hiyo wewe ukija tu, wewe njoo mbele. Njoo kaa hapa mbele. Mungu akubariki Joel. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 anasema, akasema, e Bwana Mungu, nipataje kujua kwamba nitairithi? Ibrahim hakuwa na mashaka ya kumwamini Mungu kwa ajili ya watoto. Lakini alipoambiwa na Mungu kwamba nitakupa hii nchi urithi, kuna namna Ibrahim alihitaji kujua kwa uhakika kwamba nitajuaje kwamba hiki unachosema kitakuwa. Ibrahim, umepatwa na shida gani? Mbona umemwamini Mungu kirahisi kwa habari ya mtoto? Kwa nini inapofika kwenye utajiri? Kwa nini inapofika kwenye mali? Kwa nini inapofika kwenye ukwasi? Kwa nini inapofika kwenye mafanikio na ustawi? Kwa nini unapata shida? Kwa sababu kanuni ya mafanikio, kanuni ya ustawi, kanuni ya mali, utajiri na ukwasi ni tofauti kidogo. Hebu sema pamoja nami, ni tofauti kidogo. Sasa Mungu anamwelekeza mstari wa 9. Anasema, akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa Mungu hampi hilo sharti kwa habari ya mtoto, lakini anatoa hilo sharti kwa habari ya urithi wa ile nchi ambayo angempa Ibrahim. Anasema, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Biblia inasema mstari wa 10, akampatia hao wote. Sasa Mungu alipokuwa anazungumza hivyo, alikuwa anazungumza kwamba Ibrahim ampatie hao kama sadaka ya kuteketezwa. Sasa lazima tuwe makini, usichukue tu kitu cha Agano la Kale ukafikiri kwamba kwenye Agano Jipya inaenda ni sadaka tu kama ilivyokuwa kule. Lazima ujue katika Agano hili Jipya la neema, yani ni sadaka gani. Na unapoona sadaka kwenye Biblia, fahamu hapo hapo kuna madhabahu. Hebu sema madhabahu. Maana sadaka haitolewi mahali popote, inatolewa kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika hii madhabahu alileta huyo ndama wa miaka 3, mwana mbuzi mke wa miaka 3, kondoo mume wa miaka 3, akaleta hua na akaleta njiwa. Kwa hiyo ninachokiona mimi, sioni sadaka, mimi ninachoona hapa ni madhabahu, altar. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika Agano Jipya ipo madhabahu, kwa sababu ukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 8, maombi ya watakatifu yalichanganywa pamoja na uvumba mwingi, alafu yakapandishwa mbele za madhabahu ya Bwana. Alafu alipopanda mbele za Bwana, alafu Bwana akaelekeza moto wa madhabahu uchukuliwe, utiwe katika chetezo, alafu utupwe katika nchi mahali ambapo maombi yametokea. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna madhabahu ya kudumu, na ndio maana hata katika maskani ya kukutania ya Musa kulikuwa na madhabahu. Ndani ile maskani kulikuwa na madhabahu tatu. Madhabahu tatu. Madhabahu ya kwanza ilikuwa ni madhabahu ya sadaka za kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya pili unaikuta patakatifu, ilikuwa ni madhabahu ya uvumba. Madhabahu ya tatu unaikuta patakatifu patakatifu, juu ya sanduku la agano, ilikuwa inaitwa kiti cha rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii mimi siwezi kuona na sadaka yoyote kwenye ile madhabahu. Tayari juu ya ile madhabahu kuna sadaka ya damu ya Yesu Kristo juu ya madhabahu ya milele ambayo inasimama mbele za Bwana. Lakini pia kuna sadaka anaidai kutoka kwetu. Hebu tuone kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 5. Anasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho. Nyumba ya roho ara kubwa, maanake nyumba ya Roho Mtakatifu, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho.
Hebu sema tutoe dhabihu za roho. Kwa hiyo kwamba tuko Agano Jipya haimaanishi kwamba tunapona kutoa dhabihu. Ile dhabihu tunazozitoa ni tofauti na aliyotoa Ibrahim. Hatutoi dhabihu ya ndama, ya mbuzi mke, ya kondoo mume, ya njiwa, ya hua. Katika ile madhabahu kuna sadaka ambayo yeye aliitoa, lakini ile sadaka ambayo yeye aliitoa inadai sadaka kutoka kwetu.